Hali gani mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, bila shaka wewe ni mzima wa afya, wewe ambao unaifuatilia AWR Tanzania, amani kwako hapo ulipo, tukiwa tunasikika nchi nzima ya Tanzania na maeneo mbalimbali. Hivi tukiwa tuko pamoja, karibu tena katika kipindi kizuri cha Afya na Raha juma hili, tukiwa tuko pamoja, bila shaka mambo yanakuwa sawa kabisa. Na kama ni hivyo basi ndio ule wasaa wa kuweza kufahamu masuala mbalimbali ya afya, kufahamu mustakabali wa afya zetu, kufahamu yale ambayo tunatakiwa kuweza kuyatekeleza, kufahamu yale ambayo basi hata si wewe unayetekeleza, lakini una ndugu jamaa na marafiki, ukielimika wewe basi jamii nzima nayo itakuwa imeelimika. Vinginevyo usiwaambie kile ambacho umekipata, lakini ndicho ambacho tunadhamiria kwamba tuhakikishe kuwa kinakufikia kupitia Hope Channel Tanzania na AWR Tanzania. Karibu sasa tuweze kuungana juma hili tena, tunakuwa pamoja muda na wakati kama huu, hasa tunapokwenda kuzungumzia swala zima la magonjwa ya zinaa. Hili ndilo ambalo tunataka tulizungumze siku ya leo. Kwa nini tulizungumze jambo hili? Tulizungumze jambo hili kwa sababu magonjwa haya yapo miongoni mwa jamii. Wakati mwingine hatuyapi kipaumbele kwa sababu labda tunaona kwamba ni aibu, labda tunaona kwamba kuna changamoto fulani hivi yashapitwa na muda, lakini bado madhara yake ni makubwa. Kwa hiyo lazima tukueleze wewe msikilizaji na mtazamaji uweze kufahamu kwamba yapo na bado ni changamoto. Na hapa siku ya leo nimepata fursa tena ya kuwa naye Daniel Chacha. Huyu ni mtaalamu wa maabara kutoka katika hospitali ya Pasiansi SDA. Nimemleta yeye, anafahamu kwa sababu mtu akisema oh, sijui najisikiaje, lazima vipimo vipitie kwake aone kwamba hapa kuna kaswende, kuna kisonono, kuna chlamydia, kuna HIV na vitu kama hivyo. Naam, karibu sana Daniel Chacha.
Asante ndugu mtangazaji.
Karibu siku nzuri ambayo umekuja hapa, nimefurahi sana.
Asante sana. Nashukuru pia kuwepo tena hapa baada ya siku kadhaa kutokuonana.
Naam. Ndio. Ndio.
Nashukuru sana kwamba tunaendelea kujadili swala la afya ya jamii kwa ujumla.
Ndio. Tunazungumzia swala la masuala haya ya afya, lakini tukiwa tumejigusa na kujikita katika swala la magonjwa ya zinaa. Nimeleta hili, nimetamani tulizungumzie hili kwa sababu jamii inahusika na hili na ni magonjwa ambayo yamkini yapo, tutaweza kufahamu vile utakavyotuambia kwa sababu wewe upo kwenye maeneo hayo ambayo yanashughulika na haya, utaweza kutuambia.
Naam.
Na moja kwa moja kwa faida ya mtazamaji na msikilizaji, tunaposema magonjwa ya zinaa tunamaanisha nini? Na hapo bado tutuambie ni yapi na yapi.
Asante sana ndugu mtangazaji, kama ulivyotoa utangulizi, ni kweli kwamba magonjwa ya zinaa ni magonjwa ambayo yako miongoni mwa jamii. Ni magonjwa ambayo yalikuwa yapo siku zote na yanatembea miongoni mwetu, na of course hayasemwi semwi sana kwa sababu ni magonjwa ambayo yana asili kama ya aibu au namna yanavyopatikana inakuwa haikubaliki sana na jamii kubwa, lakini ni magonjwa ambayo tuko nayo, kwa hiyo hatuna budi kujifunza. Magonjwa haya mengi ya zinaa ni magonjwa ambayo hayana dalili. Kwa hiyo watu ni rahisi kuambukizana tu, kwa sababu kama kitu ukioni sio rahisi kukiepuka. Yale ambayo yanaonekana basi wakati mwingine ni rahisi kuyaepuka au ni rahisi kutafuta mbinu ambazo zitakusaidia kuepana nayo. Kwa hiyo kwa sababu haya magonjwa yapo katika jamii, hatuna budi kuyafundisha ili jamii ielewe na wakati mwingine ichukue tahadhari kuweza kujikinga na shida hizi. Miongoni mwa magonjwa ambayo yapo, yako mengi na virusi wako zaidi ya 30 wanaosababisha haya magonjwa, lakini yale ambayo ni common sana ni pamoja na hiyo kaswende, ni pamoja na gono au kisonono, kuna HIV, kuna chlamydia, kuna magonjwa mengine ya human papilloma virus au HPV, hayo ni yale magonjwa yanayosababishwa kansa ya uzazi wa shingo ya uzazi. Alafu hayo ni miongoni mwa magonjwa ambayo ni yapo katika jamii zetu na yanazunguka.
Kuna hili ambalo limepigiwa debe siku kadha wa kadha, limekuwa likipigiwa debe na kuzungumzwa sasa hivi la homa ya ini B.
No.
Na wanasema miongoni mwa sababu ya hilo ni pamoja na masuala ya kujamiana haya.
Ni kweli.
Tunayaingiza huku ama hili liko kwenye kundi jingine?
Hili pia linaweza likaingia katika kundi hili. Ukiangalia kwamba Kuna magonjwa haya ya zinaa ambayo yako pande zote, isipokuwa yanatofautisha tu namna yanavyoambukiza. Kuna yale ambayo yanaambukizwa kwa njia ngono moja kwa moja, lakini kuna mengine pia yanaambukiza kwa njia ya, kwa mfano, kuongeza damu, unaweza ukaipata kwa mfano hii homa ya ini, na mengine unaweza ukapata hata hii kaswende, unaweza ukaipata pia kwa njia ya kuongezwa damu. Kwa hiyo hii linalo liko katika kundi hilo kwa sababu njia inaweza ikapita ni hiyo, tofauti na malaria. Malaria haiwezi kupita kwa njia hiyo. Magonjwa mengine hayawezi kupita katika njia hiyo. Kwa hiyo yale yote ambayo yanaweza kupita kwa sababu ya ngono, hayo yote yanawekwa kwenye kundi hilo, ingawa yanaweza yakawa katika makundi mengine pia.
Kwa hiyo tumjenge mtazamaji na msikilizaji kwamba haya magonjwa tunayosema kwamba ni magonjwa ya zinaa si kwa sababu tu ya kujamiana. Kuna njia nyingine, kwa mfano masuala ya damu na vitu kama hivyo.
Naam. Kuna njia tuseme tatu ambazo unaweza kupata haya magonjwa, ikiwa ni pamoja na hiyo ya kujamiana na mtu, sio kujamiana tu, ujamiane na mtu ambaye ameathirika. Lakini kuna njia nyingine ambayo ni kugusana. Kugusana pia ni njia ambayo inaweza ikaambukiza magonjwa hayo. Kuna njia nyingine ya mama kwenda kwa mtoto, mama akiwa mjamzito au anapokuwa ananyonyesha au hata wakati wa kujifungua. Hizo ni maeneo ambayo pia magonjwa haya yanaweza yakaambukizwa. Kwa hiyo ndio maana utagundua kwamba akina mama wengi wanapokuja kliniki, basi wanashauriwa kufanya hivi vipimo maalum ili kuweza sasa kumkinga mtoto. Ikiwa ni HIV, basi wajue namna ya kumsaidia huyu mama asije akamwambukiza mtoto ambaye yeye wakati huo anakuwa hana maambukizi. Kwa hiyo mama atapima HIV, mama atapima kaswende, mama atapima homa ya ini, wakati mwingine watapima hata magrupu, ingawa sio magonjwa ya zinaa. Hivyo ni vipimo vya kina mama. Kwa hiyo tunapopima hivyo ni kujaribu kuzuia haya maambukizi sasa kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Hizo ni njia tatu ambazo ni zinakubalika au zilizotajwa kuweza kuambukiza magonjwa ya zinaa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Naam.
Ukiwa unalizungumzia hilo moja kwa moja, sasa twende kwa moja ya mambo ambayo umeyazungumzia ni pamoja na kaswende.
Naam.
Kaswende ni nini? Chanzo chake nini? Inaambukizwaje? Ina matibabu ama haina matibabu? Madhara yake ni yapi? Tuanze hapo.
Moja ya magonjwa ambayo ni ya zinaa ambayo ni hatari sana ni pamoja na kaswende. Kaswende inaambukizwa na bakteria. Bahati nzuri tu nianze na kusema kwamba haya ni miongoni mwa magonjwa yanayotibiwa, yanatibika kabisa na kupona. Lakini bahati mbaya kabisa ya ugonjwa huu hauna dalili. Kwa hiyo mtu anaweza akaishi na ugonjwa huu hata miaka 3, 4, lakini madhara yake ni makubwa sana. Madhara yake, maanake unapokuwa umepata hili tatizo, kaswende hao wadudu hao au bakteria wataendelea kukutafuna ndani ya mwili. Na wengine wameishia kuwa tasa au kutopata, yani magonjwa mengi yana ndani kwa ndani yanayosababisha sasa usiweze kuwa na maisha mazuri. Dalili zake ni pamoja na vipele. Kuna vipele fulani vinavyotoka katika maeneo ya sehemu za siri. Kanaweza katoka kakipele kamoja, kakakaa tu muda mrefu. Kwa wanaume natoka labda kwenye ume, na wanawake natoka maeneo hayo, kakipele tu. Mara nyingi kanakuwa ni kekundu sana, lakini pia kanapona bila dawa. Sasa kakipona bila dawa, sio kwamba umepona. Maana ukiona kile ni kaupele fulani kagumu, lakini kakipasuka kanakuwa kekundu kama kidonda kibichi kabisa. Lakini kanapona tu bila dawa. Huenda kakawa kamehamia maeneo mengine. Kwa hiyo bado unaweza ukajijua kwamba labda ilikuwa tu ni changamoto, labda mdudu aliniuma au shida nyingine ya kawaida. Na matokeo yake kule ndani inaendelea kula. Hawa wadudu ni wabaya sana kwa sababu kwanza waonekani, pili hawana dalili za moja kwa moja, na tatu madhara yake ni makubwa. Kwa hiyo kadri anavyozidi kukaa ndani ya mwili, ana uwezo wa kufanya wewe baba au mama usiweze pia kuwa na, yani kwa kusababishia utasa. Alafu pia inaweza ikaenda mbali sana, ikaenda ikamwambukiza mpaka na mtoto. Ikienda mbali zaidi madhara yake ni makubwa, inaenda kuathiri mpaka ubongo wa mtoto, makuzi ya mtoto na mambo ambayo yatamfanya mtoto asiwe na afya njema hata anapokuwa shuleni, anapokuwa wapi, madhara yake.
Kwa hiyo ugonjwa huu bahati nzuri unatibika, lakini unasafirishwa na binadamu hawa hao, kutoka kwa binadamu mmoja kwenda kwa mwingine. Matibabu yake ni ghali sana, lakini vipimo vyake ni rahisi sana. Kwa hivyo ni vizuri, na wengi wengi hawajijui, wanakuja kujua tu na tatizo hilo labda mama alipokwenda kliniki akalazimishwa kufanya hivyo vipimo, maana hata yeye alikuwa pia haumwi, basi akafanyiwa hivyo vipimo vya awali na akajulikana kwamba hili tatizo lipo. Kwa hivyo magonjwa kama haya ni yale ambayo tunashauri kwamba mama na mume wake waweze kutibiwa, au mama na mtu wake waweze kupata matibabu kwa pamoja. Matibabu ni ghali, matibabu ni machungu sana, lakini vipimo vyake ni rahisi sana.
Unapolizungumzia hilo, tuje kuangalia kundi la wanaume na kundi la kike. Ni yupi ambaye anapata dalili mapema kwa ugonjwa huu wa kaswende?
Kwa upande wa kaswende
Yaani inachukua muda gani mara baada ya kuambukizwa mpaka kuona dalili sasa?
ya kwa dalili ya kwanza.
Nauliza hili kwa sababu tuko wanaume wengine jeuri sana.
Naam.
Mpaka unipeleke hospitali nikapime, aende mama, lakini sio mimi.
Kama nilivyozungumza, kaswende mara nyingi haina dalili, na nani au inachukua muda gani inategemea pia na kinga ya mwili. Kinga ya mwili pia inasaidia kuchelewesha kuonekana. Kwa hiyo hiyo kuonekana inachukua muda mrefu mpaka miezi 3 kuanza kuona dalili ya kwanza. Kuna wengine wanakuwa na upele, wengine wanakuwa na rashes, lakini hizo zinaweza zikaonyesha dalili zikawa za vitu vingine pia. Kwa hiyo dalili ya kwanza kabisa, labda tungezungumzia tu dalili, lakini kwamba tangu nimeambukizwa mpaka dalili ya kwanza niitegemee lini, hiyo itategemea na kinga ya mtu mwenyewe, namna ambavyo mwili wake una nguvu, namna ambavyo dozi, yani umepata wale wadudu kiasi gani. Maana wadudu wanavyokuwa wengi ndivyo ambavyo dalili zitawahi kutoka. Kwa hiyo muda unategemea, lakini sana sana angalau miezi 3, lakini kwa kutegemea hivyo vitu vingine, ikiwa ni pamoja na dozi umepata kiasi gani ya wadudu, kinga yako ya mwili na nguvu kiasi gani ili kuwahi kupata dalili au kutokupata. Kwa hiyo zinachukua muda wa kutosha, kwa sababu ni ugonjwa ambao unaenda taratibu sana, lakini kwa hakika upo. Kwa hiyo hatuwezi tukataja moja kwa moja kwamba ukipata tu leo baada ya muda fulani wale wadudu watazaliana. Ni wadudu ambao kwa kweli wanazaliana taratibu sana na kwa muda mrefu, na bahati mbaya wao wanaendelea kwenda kwenye via vya ndani zaidi kuliko kuja nje. Kwa hiyo inapokuja nje, mara nyingi ujue kwamba hali ishakuwa tete hapo.
Ashamaliza ndani.
Wakati mwingine na madhara yake ni irreversible, hayarudi nyuma, kwa sababu kama amesha kuharibu haribu kila mahali, maanake ni kwamba hakuna namna unaweza kurepair hizo vitu. Sana sana utaishia kutibiwa, halafu ubaki na madhara yako. Kwa hivyo si ugonjwa mzuri sana, ni ugonjwa ambao unahitaji karibu watu wote waende kufanya hizo testi. Fanya vipimo ili kuona kwamba, na ni vipimo rahisi tu ambavyo vinachukua sana sana, kama maabara iko bize sana vitachukua nusu saa. Kama iko bize, umeshapata majibu yako, umeshapata uhakika wa afya yako.
Ushapata majibu yako.
Na bahati nzuri kama nilivyosema, huu unatibika kabisa na unakwisha katika hatua za awali, lakini utakapochelewa maana yake ni kwamba sasa utabaki na majeraha na makovu ambayo huenda utapona.
Utapona, lakini tayari itakuwa imeathiri.
Yale makoroni unakuta wameshaharibu mazingira. Kuna vitu vingine ndani ya mwili havitengenezeki upya. Vikishaharibika havijengwi tena. Kwa hiyo ina maana na via hivyo vya uzazi vikishaharibika mara nyingi havina spare. Kwa hiyo utabakia kwa hivyo bwana, wewe hutapata labda mtoto maisha yako yote kwa sababu umeshaathirika kwa kiwango kikubwa katika maeneo yako.
Kuna suala hapa la bado tubaki hapo hapo kwenye kaswende kwanza, tuweze kuona vile ambavyo makundi gani ambayo yana hatari ya kupata tatizo hili.
Naam.
Yamkini labda watoto, vijana, wazee, linagusa kote, ama kuna umri fulani ukifika basi.
Kwa kawaida haya magonjwa ya zinaa kwa ujumla tunasema ni magonjwa ya kibiolojia. Yaani tunaposema ya kibiolojia ni kwamba ni moja ya mahitaji ya mwanadamu. Sasa linapokuwa ni hitaji, yani kama vile unavyokula chakula, unavyohitaji matibabu, ni nini? Yaani ni mahitaji ya mwanadamu. Sasa kama ni hitaji la mwanadamu, kila mtu anahusika.
Kila mtu anahusika. Na ndio ugumu wa magonjwa haya kuisha unapoanzia. Takwimu ziko juu sana, magonjwa yako juu sana, kwa sababu mahitaji ni vigumu kuyakwepa. Utahitaji. Sasa unapokuwa katika mahitaji hayo, na sasa hivi bahati mbaya tabia za wengi zimebadilika. Zamani tangazaji ilikuwa ni nafuu kidogo. Kwa mfano hata maambukizi mengine tutayazungumzia yalikuwa hayako juu sana, kwa sababu watu walikuwa wanachukua tahadhari nyingi sana. Sasa hivi kwa sababu teknolojia imekuwa juu sana, maanake ni kwamba watu hawachukui tena tahadhari. Hawachukui tahadhari kwa sababu gani? Anasema kama ni hilo linatibika. Utakumbuka hata siku za nyuma tulisema kwa mfano HIV. Watu walikuwa wanachukua tahadhari kubwa. Sema tukapime kwanza. Lakini sasa hivi kwa sababu si utaalamu umekuwa mkubwa, anasema hili linatibika, hili dawa zipo. Na dawa zipo kweli. Kwa hiyo watu tabia zimebadilika. Kwa hiyo nani anahusika? Hili kila mtu ni muhusika. Hakuna mwanamke tena, walioko kwenye ndoa ndio wako kwenye hatari kubwa zaidi, kwa sababu wao hawana kinga tena. Afadhali hata akiwa mtu yupo single anaweza kaamua, lakini fikiria huko kwenye ndoa utaamuaje? Mwenzako mwaminifu, mwingine yuko nje anakuletea ndani na huna kinga. Kwa hiyo tabia zimefanya kwamba kila mtu ahusike, uwe kwenye ndoa usiwe kwenye ndoa unahusika. Vijana, kwa sababu pia taarifa za magonjwa haya ya ngono sasa hivi ni rahisi sana kupatikana. Kutafuta wapenzi ni rahisi sana. Wakati
Huyu kijana huyu, tuchukulie mtoto mdogo. Mtoto mdogo yeye anaambukizwaje?
ya watoto wadogo wanaambukizwa pia kama tulivyosema, ya njia ya kwanza ni ile ya kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Lakini watoto wadogo hawa ambao tunaweza tukawapa umri wa chini ya miaka 18 na kurudi chini, kwanza mara nyingi waga hawana taarifa sahihi. Lakini pia wakati mwingine wanajikuta wameingizwa katika matendo ambayo hawayajui. Mambo ya kuangalia hizi sinema, video na picha mbalimbali zinazowashawishi kuingia katika shida. Wakati mwingine wanabakwa. Nadhani kuongezwa damu, hizo ndio njia hatarishi ambazo mtoto anaweza akaingia moja kwa moja katika haya magonjwa.
Si kwamba mama kwa kuwa yuko na mtoto, kwa kuwa mama anao ugonjwa huo, akimgusa mwanaye anaweza akawa na shida hiyo.
Kuna yale ambayo yanaweza yakaambukizwa kwa njia ya ngozi kwa kugusana, kama tulivyosema kwamba miongoni mwa magonjwa yanayoambukizwa haya ya ngono yapo yale ukimgusa tu, hata kaswende hii. Kwa mfano unatumia vifaa ambavyo huyu aliyeathirika anavitumia, basi na utapata hata kwa kujifuta ile taulo.
Akina dada kwa mfano hosteli kule kwa wanafunzi na mazingira ambako wanaishi sehemu moja, kutumia kanga ya mwenzake ni kawaida, kutumia taulo ni kawaida. Kwenye mtoko akaona nguo yake inamfaa, anaitumia hiyo hapo na vitu kama hivyo.
Yaani hizo kushare vitu kwa ujumla zinachangia sana kuweza kuambukiza magonjwa mengine ni ya ngozi, lakini ni magonjwa ya zinaa pia. Kwa hiyo kushare vitu ni jambo ambalo siku hizi kuna nafuu, vitu vinapatikana kwa wingi. Si kama zamani ulikuwa unatafuta nguo ya ndani huioni mpaka ushone, wengine ufanye hivi. Lakini siku hizi zipo mpaka za shilingi 500. Tena kwa mafungu nanunua zingine. Kwa hiyo kushare sasa hivi vitu, nadhani hatari hiyo inatakiwa isiwepo kabisa, kwa sababu mazingira sasa ni rafiki sana na ni mazuri. Minada iko mingi, vitu vinauzwa. Kwa hiyo hakuna haja ya kushare nguo ambazo zilikuwa ni miongoni mwa vitu ambavyo vinasababisha sana ya magonjwa.
Tunapofahamu vile kwamba vijana kinga yao iko kubwa na inafanya kazi vizuri sana, wazee kinga zao ziko chini. Akipatwa na gonjwa kama hili, madhara yake ni yapi?
Kwa vijana, ingawa wote watatafunwa vile vile, lakini wazee wako katika hatari kubwa zaidi, kwa sababu kwa kweli kinga yao iko chini. Uwezo wa kupambana na magonjwa pia haupo. Lakini kuna magonjwa haya ya zinaa mengi, hata ungekuwa na kinga nzuri itaisha tu, itaisha. Lakini ingawa wazee kwa sababu tayari ishapungua, basi maanake ni kwamba wao wako hatarini zaidi kuliko vijana ambao bado wana nguvu. Wana nguvu, mwili unaweza kupambana akaweza kusurvive kwa muda mrefu kidogo kuliko hawa wazee ambao tayari kila kitu kwao ni shida. Kwa hiyo wazee na ambao wako hatarini zaidi, nadhani wanahitaji kuchukua tahadhari kubwa zaidi kuliko hata vijana.
Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na AWR Tanzania unaisikiliza hapo, bila shaka tunaendelea kuwa pamoja hivi katika kipindi kizuri cha Afya na Raha, tukiwa tunazungumzia siku ya leo masuala mazima ya magonjwa ya zinaa. Mtaalamu wa afya hapa ameendelea kuzungumzia haya, ameenda kuelimisha haya. Ni wewe kuchukua hatua, acha kupuuzia, hakikisha kwamba unachukua hatua kwenda hospitalini kama unaona dalili yoyote kati ya hizi zilizotajwa, hasa kwa hili ambalo tushalimaliza la kwanza la kaswende. Chukua hatua. 0759005127. Namba hii inatumika vizuri kabisa kunitumia ujumbe vile ambavyo unabarikiwa na kipindi hiki, lakini pia kwa maoni na ushauri unaweza kutumia namba hiyo hapo. Bwana Chacha, tunavyoendelea hivi katika hili ambalo tunalizungumzia, kama kuna jingine ambalo hujaligusia kwenye changamoto ya kaswende kabla hatujaelekea kwenye kisonono,
Nadhani mengi tumeshagusia. Labda katika kaswende hili jambo kubwa ni kwamba tupime mapema. Hata ukijihisi una afya njema, huenda umeshapata katika namna ambayo wewe huitambui. Na hasa wale ambao tuko kwenye ndoa, wale ni muhimu sana wakati wote tuweze kujikagua, kwa sababu wakati mwingine tutatembea na hizi vitu tunadhani tuko salama. Ukifika nyumbani unaonekana uko mwema kabisa, kumbe kuna mizigo umebeba ambayo unamletea shida mwenzako. Kwa hiyo ni muhimu tucheki hasa vitu ambavyo havikulazimishi kwenda hospitalini kama kaswende. Hiyo ni muhimu kuicheki, maana ukileta shida katika familia, umeleta shida katika familia yote. Wewe na mwenzako, itaenda kwa mtoto na watu ambao ongeza, na gharama pia itakuwa kubwa zaidi katika kulihakikisha kwamba unaliondoa. Kwa hiyo ni ushauri tu katika eneo hilo la kaswende kwamba tukapime tu, tukapime, kampeni zipo. Wakati mwingine hata kwenye ni vipimo rahisi kwa sasa, kwa hiyo vinafanyika tu popote pale.
hivi matibabu yake ni yapi?
Matibabu yake ni sindano na vidonge. Kuna dawa inaitwa Penadol, ni kali kama bangi ile dawa, kama nilivyozungumza. Ukichoma sindano
Ndio maana ukasema kwamba nani matibabu yake ni magumu na ni
yani ya uchungu na maumivu. Kwa sababu zile sindano utapewa kuna vidonge vyake, lakini sindano ni nzuri zaidi. Ya, sindano hiyo utachoma kama sindano 3 au 4 kwa wiki 3 hizo, kila wiki moja moja. Yani sindano inaweza kukaa wiki 3 ndani ya mwili, inapambana na hao wadudu. Ila sindano ile ni kali mno. Yaani ukichoma ile sindano utavua nguo, yani maumivu yake ni wiki nzima. Unatembea nayo tu na bado unasubiri wiki nzima tena unapigwa nyingine. Wanapiga huku, wanapiga na upatako lingine, basi wewe utakuwa kama vile umebeba mzigo. Sasa huo mzigo utatembea nayo, ikifika wiki ijayo bado hujapona vizuri wanakukandika nyingine. Na wiki nyingine, yani kwa kweli utajuta kwamba kwa nini.
kwao ni vyema vyote kwa vyote ni vyema kuepukana na magonjwa kama haya.
Ni vizuri kuyaepuka kwa kweli. Kufanya ngono mazembe haikubaliki.
Na Pasiansi SDA kwa mfano ugonjwa hili tunalozungumzia la kaswende, mnatoa matibabu? Kwa sababu kuna mtu ambaye anaweza kauliza hivyo kwamba ninyi mnazungumza hivyo, mtaalamu anatoka Pasiansi SDA Hospital, mnatoa hizo huduma?
Matibabu yapo. Huduma hizo zipo, kuanzia huduma za kupima, utachukuliwa damu, yenyewe inapima damu, utachukuliwa damu kidogo, itapimwa ndani ya nusu saa utapata majibu yako, then daktari atayaona, utapewa matibabu. Kwa hiyo matibabu yapo na vipimo vipo na utaalamu upo.
Tuhamie twende kwenye swala zima la kisonono. Ni nini? Maambukizi yake ni yapi? Matibabu ni yapi? Dalili zake ni zipi?
Kisonono kwa kitaalamu tunaita gono, yani inajulikana kama gono, lakini bakteria yeye inasababishwa na bakteria pia anaitwa Neisseria gonorrhea. Kwa hiyo wakachukua tu kile kifupi cha gono, unaitwa unaumwa gono, wanalijua sana hili gono kwa sababu lenyewe ni miongoni mwa magonjwa ya zinaa ambayo yanaonyesha dalili za mapema zaidi. Kwa mfano, umekutana na mtu aliyeathirika na gono. Kwa wanaume inawachukua masaa 24. Unaanza kuona, unaanza kukojoa usaha au kuwashwa, unaanza kusikia unawashwa.
Kwa nini ni haraka hivyo? Saa 24 ni muda mchache mno.
Kwa sababu wale wadudu mara nyingi wanakuja kutaga nje. Yaani wanapokuwa umewapata, wao wanarudi nje sasa kuendelea na maisha yao. Wanakaa pale. Kwa wanaume ni mapema zaidi kwa sababu watakaa pale, Wanafanya biashara zao za kuzaliana sasa, maana wamefika katika maeneo ambayo ni mazuri kwao. Kwa hiyo baada ya masaa kadhaa, siku ya kwanza unaanza kuwasha washa kidogo, unasikia kuna kamwasha ambako si ka kawaida. Siku ya pili unaanza kutoa usaha kabisa, sasa unaanza kuona usaha. Siku ya tatu wakati mwingine unaweza ukashindwa hata kukojoa. Kwa hivyo moja kwa moja unaanza kuhisi kwamba huenda nina tatizo na fulani yule niliyekutana naye. Unajua magonjwa mengi ya zinaa haya kwa watoto usije ukachanganya na UTI. Mara ya kwanza yote yataitwa UTI. Lakini baada ya uchunguzi ndipo itajulikana hii ni UTI ya kabila gani. Inaweza ni UTI ya kawaida, kuna wale wadudu wanaoleta UTI tu za kawaida hizi, kuna hiyo UTI. Ita UTI kwa sababu zote zinapita njia moja. Lakini waliokuja njia hiyo ni watu tofauti. Kwa hiyo baadaye tunafanya uchunguzi, unaweza ukafanya, kwa sababu kwenye gono hiyo tunapima, utapima mkojo kwa awali, na mara ya pili utafanyiwa kacha. Kacha ni kuotesha sasa wale wadudu, kujua kwamba hawa ni wadudu wa aina gani. Na kwa sababu wakati mwingine inaendana na historia ya mgonjwa, yaani mgonjwa atakapofika kwa daktari lazima atajieleza, si hajui wakati huo. Sasa mimi bwana nikikojoa nasikia maumivu, nikikojoa nasikia hivi na hivi. Sasa daktari lazima atakuuliza kwamba imeanza tu hivi hivi au baada ya kuwa umekutana na mtu kwa ngono. Kwa hiyo watu wazima wengi akishahusisha tu na ngono, daktari moja kwa moja anajua hili linahusiana na hii. Kwa hiyo moja kwa moja ataomba vipimo, na vipimo ni rahisi pia, vyenyewe vitapima mkojo tu bila hata damu. Hiyo haiangalii kwenye damu. Pima mkojo au tunachukua ule usaha wenyewe ule kutoka kwenye sosi ile tunachukua, tunaupima na tutaona wale wadudu moja kwa moja na itaidhinika kwamba hao ni wenyewe. Kwa hiyo gonorea ni ugonjwa ambao kwa wanaume wao unaonekana mapema zaidi.
Ni hatari sana
Kwa hiyo ni rahisi kujikinga.
kwa kundi hili la
Kwa akina mama kidogo inachukua muda, inaweza kuchukua hata mpaka mwezi mzima, hajui chochote hata kama ana shida hiyo. Na ndio maana wanaume ataingia pale, mwanamke hajui, atachukua ataupeleka upande mwingine, atachukua atapeleka upande mwingine. Kwa hiyo hiyo ndio inafanya sasa maambukizi yanazidi kuwa makubwa, kwa sababu hii sosi tena afadhali ikiwa ni labda ndani ya nyumba ni rahisi ni kusaidia, lakini ikiwa tu ni mama yuko tu nje ambaye ana watu wengine tofauti tofauti, na wanaume jinsi walivyo, anaingia hapo akiona ameumia anatoka na kwenda, anajitibu kidogo, anapeleka nyumbani kwanza. Alafu huyu mama anabaki anampatia mtu mwingine na anapeleka. Kwa hiyo inakuwa ni chain. Huyu mama kuja kuanza kuona dalili ya kwanza itachukua muda mrefu kidogo. Akianza kusikia tu kuna uchafu unatoka usio kwa kawaida, kwa mfano, anakuwa anapokojoa unasikia maumivu, unapokuwa unaona maji ya njano njano, yani vitu ambavyo si vya kawaida. Hapo ujue sasa tatizo limeshakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo hapo sasa ndipo unaanza kushtuka. Sasa huyu mwanaume yeye aliingia tu na kuchukua, yeye atampelekea mke wake. Yeye ataanza kunywa dawa. Na kwa sababu anakunywa dawa lakini anarudi pale pale tena, tatizo halitaisha. Maana si anamficha, na uwezo ukasema nyumbani, labda wewe mwaminifu kiasi kikubwa sana kwamba bwana, mimi nina tatizo hilo, kwa hiyo naomba either tusishiriki au tutumie dawa. Kwa hiyo wanaume wengi wanakuwa wanajifichia hapo kwamba tatizo liko nyumbani, kumbe yeye ndio kaja nalo.
Kimadhara,
Yeah.
huyu wa kiume amepata dalili ndani ya saa 24. Huyu mama yeye anaenda mwezi mzima. Kwa kuchukulia rahisi swala hili, ukubwa wa madhara yake ukoje kwa makundi haya yote mawili kama hatutochukua hatua mapema? Anayeathirika zaidi haraka ni nani na madhara yake yakoje kwa ujumla?
Kwa ujumla magonjwa ya zinaa athari zake zote zinaenda kwenye via vya uzazi. Kwa hivyo kwa sababu huyu mama yeye amekaa nalo kwa muda mrefu, kwa hiyo yeye ni rahisi sana kuathirika kwa kiwango kikubwa kidogo. Ataathirika sana. Bahati nzuri, uzuri wa ugonjwa wa kisonono wenyewe unatibika pia haraka zaidi. Hauna shida. Na kwa sababu wanaume wao wanajijua mapema, kwa hiyo maana yake kwamba wanaanza matibabu mapema. Ila wanachosababisha ni usugu. Kwa sababu kama ameupeleka nyumbani, maana yake ni kwamba ataogopa kumwambia mpaka siku mama atakapoanza kulalamika kwamba nasikia maumivu chini ya kitovu au nikikojoa nasikia naumia.
na vitu kama hivyo. Kwa hiyo madhara ni makubwa, na via vya uzazi siku zote ndio vinavyoathirika. Na hili tatizo linapokuwa nje, linaanzia nje, halafu linaanza kupanda ndani sasa taratibu. Naanza kuingia ndani. Kwa hiyo madhara yake yatakuja kuonekana sasa kwenye hii mitambo au via vya uzazi vyote. Vyote. Wadudu wataenda watapiga kambi kule, watatengeneza makovu, watatengeneza madhara makubwa. Wakati mwingine wengine wamelazimika hata kuondolewa vizazi kwa sababu ya hiki gonorea. Ni mbaya sana kwa sababu wenyewe wanazaliana kwa haraka zaidi. Kwa sababu kama masaa 24 tu tayari unaweza kuanza kuona dalili ya kwanza, maanake sasa wanakimbia kutoka hapo wanaanzia ndani, na madhara yake ni haraka. Hivyo hivyo kadri inavyozidi kuonekana haraka, maanake ni kwamba na madhara yake ni haraka zaidi ukilinganisha na kaswende ambayo inakuwa taratibu taratibu taratibu.
Sasa huyu wa kike yeye tumeona kwamba anaweza akaondolewa kizazi. Madhara zaidi ambayo yanamkumba huyu wa kiume ni yapi?
Madhara ni hayo hayo.
Kwa sababu wakati mwingine hawa sisi wa kiume tunasema nitaenda hivyo. Tofauti na hawa wa kike akigundua, kwa sababu sijui ni kwa kuwa pia wengine wana watoto, anafika hospitali anapimwa, akipimwa inabainika hivyo ni haraka.
Yeah.
Sisi watu wa kiume kwenda huko ni ngumu sana.
Ya, bahati mbaya kwa wanaume hii inaweza kukusababishia pia zikaenda kula hata mbegu huko, zikala via vya uzazi. Yaani madhara ni yale yale tu. Ni kwa sababu ya maumbile yako tofauti. Kila mtu ana madhara yake kulingana na jinsi alivyo. Ukisoma ile anatomy nzuri ya jinsi mwanaume alivyo, na kwa sababu hii haiendi, gonjwa la uzazi la ni kaswende tu ndio inaweza kaenda nje ya via vya uzazi. Lakini magonjwa mengine kama haya ya gono hizi, haya yanabakia mle mle ndani. Kwa hiyo ataenda kula tu mle ndani, atakula vitu vyote vitaharibika. Wakati mwingine utapoteza hata zile nguvu unazozitafuta zitapotea, mbegu zitapotea. Kwa hiyo hakuna chochote ambacho unaweza ukakifanya. Madhara yake ni hayo, kwamba mitambo yote ya uzazi itaharibika. Kwa sababu wale wadudu hakuna mwisho, watakula, mwisho wataozesha kila kitu. Maana ni kwamba wewe mwanamume utaathirika kwa wakati wako, na huyu mama pia ataathirika kwa wakati wako kulingana na jinsi maumbile yetu yalivyo. Yeah.
Asante sana. Tuna kundi hili ambalo tumelizungumzia, huyu wa kike na wa kiume. Mimi napenda kugusia makundi yote ili mtazamaji na msikilizaji anayetusikiliza afahamu kwamba haya yakitokea hayupo salama yeye na jamii yake.
Sawa.
Kundi la watoto wadogo linawahusuje? Wanahusikaje kwenye hili ambalo tunalizungumzia ambalo ni kisonono?
Ya, kwa hapa watoto wanaweza wasihusike sana, lakini wanaweza wakahusika kwa namna ya kupelekewa. Kwa sababu wale wadudu wana, kwa mfano unaweza ukachukua wale wadudu ukampatia mtoto kwa namna ya kumgusisha. Basi tayari anachukua.
Na wale nakumbuka ulisema ishu ya kwamba kunakuwa na usaha.
Lakini ile
Usaha sijui ikatokeaje mtoto akashika nguo ya iliyofutia usaha na vitu kama hivyo, ndicho ambacho nilikuwa nawaza.
kwa mfano kwa mtoto mdogo tulisema njia mojawapo ya anaambukizwa kwa njia ya kwa wakati wa kuzaliwa. Kuna kingine, kuna gono hii inaitwa nani gonokoka. Ni gonokoka ambayo sio ya direct, lakini unaipata. Kwa mfano mtoto wakati wa kujifungua, mama huyu ameathirika, anapitisha mtoto. Huyu mtoto atazaliwa macho yana shida. Yaani mtoto huyu atazaliwa, utaona tu baada ya muda fulani unaona matongotongo yanaanza kutokea machoni.
Baada ya muda gani?
Ni muda tu, kwa sababu wale waga ni chap chap, kusema anapita. Anapopita, anapotoka ndani, anapita mlangoni, anakutana na hilo tatizo. Kwa hiyo maana yake kwamba shida hizo utaona mtoto wako tu anazo tu siku hizo tu chache za kuzaliwa. Kwa hiyo mtoto ataanza kutengeneza matongotongo, ataanza kupata shida ya macho na maeneo mengine yoyote yale ambayo mdudu aliingia, ikiwa ni masikioni, ikiwa ni machoni, wapi. Machoni inakuwa ni haraka sana kwa sababu ndio yanayotangulia. Kwa hiyo akitangulia ina maana kwamba ni kama yanasafisha na pita na uchafu wote. Kwa hiyo mtoto anaanza kutengeneza shida ya macho. Kwa hiyo wakati mwingine watoto wanaguswa kwa namna hiyo, ingawa makundi mengine yanaweza kawa yako salama kidogo kwa eneo hilo, lakini hawa watoto wadogo hawako salama ikiwa na mama ambaye ameathirika kwa namna hiyo. Kwa hiyo watoto wanakuwa si salama kwa upande huo, lakini kwa upande mkubwa kama bado hajafikia umri wa kufanya ngono, mara nyingi si rahisi sana kupata. Hii ni mpaka ujihusishe moja kwa moja au mtoto azaliwe kwa namna hiyo. Yeah.
Analelewa na mtu mwenye hilo tatizo. Tuna wadada wa kazi kule majumbani mwetu, tuna wadada wa kazi na tumewaamini sana, tumewapa majukumu mengi sana, na kiuhalisia ndiye ambaye anakaa na mtoto wako muda mrefu.
Yes. Ni kweli.
Uko kazini, unarudi saa 11, yuko pale. Kama ana hili tatizo, mimi nagusia pale kwenye ishu ya ile ulikuwa unaizungumzia ya usaha, kwamba kuna usaha. Dada akatoka kule kaja akamshika mtoto na vitu kama hivyo.
Yeah.
Hebu tulione hili hapa.
Na ndio maana tunashauriwa hawa kina dada ambao ndio wana asilimia kubwa ya maisha na watoto wetu wakati sisi tuko huko mitaani, tuwaangalie vizuri. Wakati mwingine wanafanya vituko ambavyo si vya kawaida, wala si vya kibinadamu makusudi ya.
Wakati wanafanya makusudi.
Kwa sababu tu wewe umemmistreat, hujamlea vizuri, hujampa mshahara, au hata mahusiano tu ya pale nyumbani na mfanyakazi wako si mazuri, na yeye yuko pale kwa sababu ya kazi, lakini tumemkabidhi majukumu makubwa ya walezi. Sasa watoto wengi wanajikuta katika shida ikiwemo hii ya magonjwa ya zinaa, hata kama nyie mko salama. Kwa sababu na ni vizuri kwamba hawa wa dada wanaotusaidia au wakaka wakati mwingine ni vizuri baadhi naona wanawaleta mahospitalini kuwafanyia check up kwanza ya vile vitu muhimu ili kuhakikisha kwamba katika eneo hilo basi atakuwa salama na watoto wangu. Ni kweli wengine wale ambao wamekuwa wakubwa wanalazimisha wale watoto kufanya ngono na watoto wa ndani. Utakuta vijana vimeshaanza kuwa vikubwa, vinaanza kufundishwa, vinapata shida. Wakati mwingine kwa kupewa bila wao kutambua. Kwa hiyo ni vizuri, nadhani labda ni ushauri tu kwa familia mbalimbali ambazo zinahitaji wafanyakazi wa ndani kuwafanyia uchunguzi, kujua kabisa kwamba ninapokuja au huyu ninapomkabidhi watoto wangu awalee na kuwatunza, basi yuko katika hali nzuri za kiafya. Kwa sababu tumesema kwamba magonjwa mengi hayaonekani. Sasa kama hayaonekani, huwezi ukayakinga. Kinga ni kujua afya zake. Pime kaswende, maana wakati mwingine magonjwa ndani ya nyumba yameleta kwa sababu ya mahusiano. Nadhani kwenye vipindi vyenu vingine mtaelezea mahusiano ya kifamilia yanasababisha magonjwa kufanya nini? Kuingia, kwa sababu ya kuto kukubaliana hapo ndani. Kwa hiyo wakati mwingine mzee anajisaidia kwa binti wa kazi, binti wa kazi anakuta ameathirika. Wakati mwingine mama anajisaidia kwa kijana wa kazi, analeta shida. Kwa hiyo mahusiano yamekuwa yakichangia sana magonjwa kukaribishwa, yanakaribishwa nyumbani. Kwa hiyo tunapokuwa na mahusiano mazuri pia itasaidia uaminifu kuwa mkubwa. Jambo kubwa hapa kama si kuacha ni uaminifu, ndio jambo linalofuata. La kwanza ni uaminifu, la pili ni kuacha kabisa. Yeah.
Mtazamaji, bado tungali tukiendelea kuzungumzia magonjwa haya ya zinaa. Awali tulizungumzia swala la kaswende na sasa tupo katika swala la kisonono, ambapo unaweza kusikia hapo wazazi na walezi, akina mama, sisi ndio kwanza kumwambia mzee hapa kuwe na dada wa kazi, kwa sababu majukumu yetu yanatufanya kwamba tusiwe muda mrefu na hao watoto. Lakini mtaalamu wa afya hapa anashauri kwamba tamani kwamba ukimleta pale, si amekuja kwenye kazi, unamlipa, hakikisha anakwenda kupimwa hospitalini ili hii tunasema afya na raha, basi iwe raha kwa mwanao, iwe raha kwa familia, kwa sababu wakati mwingine wale wametoka kwenye familia zingine, malezi ni tofauti na mambo mengi huko yamefanyika, na kuja kwako akija na acha changamoto hapo, inakuwa si vizuri. Kwa hiyo hilo mtaalamu wa afya hapa Bwana Chacha Daniel ameweza kulizungumzia na kulibainisha kwamba ni vizuri tukahakikisha kwamba tunakwenda kujua afya za hawa hapa ambao tunawapa kibali cha kukaa muda mrefu na familia zetu na watoto wetu pale majumbani. Chacha, tukiwa tunaendelea kusonga mbele hivi, mimi na mtazamaji na msikilizaji tunataka kufahamu zaidi pia kuhusiana na tatizo hili.
Naam.
Hili tatizo lilichukua kasi sana. Hii kaswende, kisonono vilichukua spidi katika miaka hii ya 90 kurudi nyuma. Kulikuwa na kelele ya hivyo vitu ikiungana na yule anaitwa HIV, vilikuwa vinaogopeka. Lakini mimi kwa mtazamo wangu sasa hivi hata hawa waliozaliwa hii miaka 2000 na hii ukimtajia hivyo vitu anaona kama ni vigeni kwake. Nini ambacho kimefanyika hapa katikati?
Isije ikatokea kwamba tumenyamaza lakini tatizo lipo. Yeah.
Tatizo bado lipo, tatizo lipo na kelele zimepungua kidogo. Kwa sababu zamani wakati kwa mfano tunapata mambo ya HIV, elimu zilikuwa ni kubwa sana.
Ndio.
Kwa sababu jambo la kwanza linapotokea, kitu cha kwanza kinachosaidia tatizo kupungua kwanza ni elimu. Na ukiangalia hata kipindi cha nyuma hicho, mambo ya kupima HIV yalikuwa juu sana. Yaani watu kwanza ilikuwa unamuelimisha mtu sana, unafanya hivi. Sasa hivi swala la elimu hilo ni kama tumeshaachana nalo.
Shida nini? Kisa tumepata nani ufumbaji.
Sasa hivi limepunguzwa, lakini limepunguzwa baada ya pia taarifa kuwa nyingi. Yaani taarifa zimekuwa ni nyingi karibu kila mahali. Unajua sasa hivi unaweza usisikie hapa lakini unasoma kwenye simu, soma kwenye mabango, ukienda hospitalini unapata vipeperushi. Kwa hiyo elimu ipo karibu kila mahali. Sasa hivi imekuwa tu bwana wewe njoo upime. Yaani sasa hivi ukiweka kampeni ya kupima afya hapa, watu wanakuja wenyewe, wanapima tu, watu wanapima tu bila shida yoyote. Kwa hiyo elimu imeshakuwa kubwa na sasa hivi wanasema mtu kwa kweli anayeamua kufa kwa mfano na magonjwa kama HIV ameamua mwenyewe, kwa sababu elimu ziko kila mahali.
Tunalizungumzia swala hili kaswende na kisonono, bado tuko hapo. Umekaa hapo hospitalini muda mrefu, ushakutana na changamoto kama hizi?
Naam.
Ukaja mtu kaja akapima
Bahati mbaya leo sijaja na takwimu hasa halisi, lakini yapo.
Ndio. Yapo mnakutana nayo.
Siku nyingine tukikutana nitakuletea takwimu kwamba kati ya wagonjwa labda 10, watu 10 wazima kabisa ambao wamekuja kaswende, lazima utapata watu angalau wawili au watatu. Si tatizo kubwa sana, kaswende lipo, lakini ukienda kwenye mambo ya takwimu kidogo, takwimu zake ziko chini.
Ndio. Bwana kisonono pale.
Kisonono na yenyewe takwimu zake zinaweza zisipatikane sana hospitalini kwa sababu watu wanakunywa madawa sana huko mtaani.
Ndio.
Kwa hiyo akishajua tu ana shida, anaanza kunywa kwanza dawa.
Lakini sasa ni sahihi usije ukanywa dawa, kumbe ni kama tu nani dawa ya kupunguza maumivu ya kichwa, lakini tatizo liko pale pale.
Kwa sababu yes, anajua shida. Kwa sababu amepata kwa mfano kisonono, tumesema ndani ya siku 3 anaweza akaanza kuona dalili. Kwa hiyo siku 3 hiyo tayari anaenda kwenye duka la dawa. Bwana mimi, anamuelezea yule mhudumu na mhudumu anampa dawa tu. Kwa hiyo takwimu zake zinaweza zisiwe sahihi sana kwa upande wa hospitali. Wale wanaokuja ni wale ambao hasa hawajui shida. Unakuta labda akina mama anakuja anasema bwana mimi nasikia dalili hizi na hizi na hizi. Unapokuja kupima baadaye ndio unakuta kwamba kumbe tatizo ni hili, ndipo anarudisha ugomvi nyumbani. Na kwa hiyo akina baba wakilipa ugomvi sasa ndio na yeye anakuja, lakini unaweza kukuta yeye ameshapata matibabu, ameshapata nafuu fulani. Kwa hiyo inakuwa maana yake ni kwamba huyu mtu takwimu za kisonono si nyingi sana hospitalini kulinganisha na hizi za kaswende, ambazo pia kaswende sio tatizo kubwa sana, yani kwa jamii kaswende sio nyingi sana, labda kwa sababu pia wanaokuja tunaowapata sana ni kwa akina mama, wale wanaokuja kliniki.
Amekuja kupima kitu kingi, akamwambia lakini kuna hiki hapa, mzee yuko wapi aje hapa?
Na hii ni lazima, maanake mtu hawezi, ni wachache wanaokuja tu hospitalini, bwana nimekuja kucheki kaswende.
Ndio.
Hata wanao wapenzi kwa mfano wengi wanakuja tu, bwana sisi tunataka kupima ukimwi. Vitu vingine hawajui kama vipo na vina madhara. Kwa hiyo wanacheki tu HIV anaondoka. Wanajua hili ndio tatizo. Kwa sababu haya mengine sanajua haya yatatibika tu, hayana shida. Kwa hiyo mengi takwimu zake zinawezekana zipo, sio nyingi, lakini haziwaleti hospitali kwa sababu kuna kipindi maalum ambacho kitawaleta. Lakini
Ninawaza kitu kimoja. Hospitalini kwa watu wanaoishi mijini na vijijini, hapo kwenye haya magonjwa ambayo tumeyazungumzia mawili haya, kijijini au mjini, wapi ambapo tunaona? Ndio maana nikakuuliza kwamba wanafika, nilikuwa nataka nijue kwamba pia je, ni wa mjini ama vijijini ambao wanaokuja, kwa sababu wakati mwingine mjini tunaweza tukawa na elimu tukanywa haya madawa, lakini wa kijijini hajui kitu.
Okay. Ya, kwa mijini shida ni kubwa zaidi kwa sababu ya mazingira yetu. Unajua mjini ni rahisi sana, kwanza tuko wengi, kwa hiyo mwingiliano ni mkubwa, lakini urahisi pia wa upatikanaji wa facilities, mazingira.
Ndio.
Yaani mtu ni rahisi kupata tu mwanamke hapa au mwanamume, gesti ziko hapo jirani.
Sasa mjini, vijijini hizo mambo hakuna. Utaenda wapi? Yaani ni vitu vya kutegeana tegeana sana. Lakini mjini mazingira yanaturuhusu sana, na ndio maana upatikanaji wa vitu ni rahisi, hauwagharimu sana watu muda wala mazingira. Kwa hiyo utakuta kwamba mjini kama ilivyo katika vitu vingine pia, kila kitu kinapatikana kirahisi. Magonjwa yanapatikana kirahisi huko, matibabu kirahisi, kila kitu mjini kipo na magonjwa haya tunayo ya aina yote mjini. Kutaka kesi kubwa kubwa za magonjwa mbalimbali, wewe njoo mjini, kila kitu utakipata. Na vijijini kule nadhani pia kwa sababu ya uchache wao na wanafahamiana sana, kwa hiyo kuna vitu vingi sana kule vinakuwa havipatikani. Kwa hiyo mjini tumeathirika zaidi kuliko mazingira ya kijijini.
Naam, tukiwa tunahama kwenye kisonono, una jambo la kusisitiza hapo, hasa kwa vile ambavyo umekutana na changamoto kama hizo, umehakikisha kwamba kuna hatua za kuchukuliwa miongoni mwa jamii zetu? Karibu.
Labda tu kwa mfano kwenye ugonjwa huu tuwashauri pia watu kwamba waje hospitalini, lakini pia wasitumie dawa kiholela. Huu pia ni ugonjwa ambao ni muhimu sana, lakini unawahi sana kupata usugu. Unazoea dawa mapema, unakunywa kunywa dawa. Hakikisha unapokunywa hizi dawa, anza na vipimo kwanza, ili tujue wakati unaanza dawa ulikuwa na wingi kiasi gani wa wale wadudu. Baadaye usikutane na mwenzako hadi pale ambapo utahakikishiwa hospitalini kwamba sasa uko salama kabisa. Kwenye ndoa ni muhimu mtibiwe nyote, lakini msitibiane kienyeji. Na baada ya matibabu yote hakikisha kwamba unakuja kujikagua tena kuhakikisha kwamba mkojo wako sasa hauna shida yoyote, ili sasa uendelee na maisha ya kawaida. Kwa sababu huu ugonjwa ni rahisi sana kuambukiza, ni mwepesi sana kuambukizana kuliko magonjwa mengine. Very simple. Dakika moja umepata tatizo kubwa. Kwa hiyo ni vizuri na washauri wanandoa kupima afya zenu, lakini pia unapopatikana na hili tatizo usiende tu pharmacy, naomba dawa fulani unazozijua, naomba dawa fulani, au kupata ushauri kutoka kwa mtu ambaye hana utaalamu.
Na mwingine anakupa ushuhuda kwamba mimi niliwahi kuumwa hilo, mbona nilitumia nani dawa ile fulani pale, nilitumia mti ule pale.
Nilikuwa na tatizo kama hilo. Yes. Kwa hiyo ni vizuri pia tuwashauri na wale wenzi wetu. Wakati mwingine unakuta ni watu tunaokutana nao mara kwa mara. Usipomshauri naye akatibiwa yule, kesho ataenda rafiki yako, kesho ataenda mke wako, kesho ataenda nani, atakurudishia tena nyumbani.
Hawa walioko kwenye ndoa, ametibiwa wa kike, baba akawa jeuri, mama akapona. Huyu mama anaweza akarudiwa na ugonjwa ile hali baba yeye hakuwa amepona.
Kwanza tatizo lenyewe halitaisha. Yaani kama mmoja wenu hata kuwa amepona, wewe hata ungekunywa dawa vizuri, dozi kamili, maji ya kutosha na nini, lakini mwenzako bado ana shida, hilo tatizo hapo ndani halitatoka. Tabaki tu nazungukana tu hapo hapo, nazidi kuwatafuna tu, na watafuna, unakojoa unaumia, kunywa madawa, mwisho wa siku mtakuja kutibiwa kwa gharama kubwa zaidi. Kwa sababu kadri wale wadudu wanapokuwa wanapata usugu, basi maana yake ni kwamba unahamia katika dozi nyingine ya juu kidogo. Na kadri unavyozidi kupanda juu na gharama zinazidi kupanda hivyo hivyo. Hakuna sababu ya kwenda kwenye gharama kubwa wakati unaweza ukatibiwa na dawa ndogo sana.
Asante sana. Tamanio langu tumjadili huyu anaitwa Chlamydia.
Ya, chlamydia nao ni miongoni mwa magonjwa yasiyotajwa tajwa sana. Lakini yapo, tunatembea nayo. Na dalili zake kubwa ziko katika kutoa pia uchafu, hasa pande zote, kutoa uchafu wenye harufu mbaya. Unajipulizia, wakati mwingine unajipulizia kinga kinga marashi na nini, lakini sasa ukichanganya marashi yale mazuri na ile harufu inayotoka, basi utakuta kwamba una harufu ya hatari sana ambayo haijawahi kusikika.
Bado shida iko hapo.
Yaani mtu ni mzima lakini utadhani alishakufa. Sasa hizi wadudu ni moja ya tabia zake, unakuwa na discharge. Lakini pia kwa sababu ni moja ya vizazi vinavyoumia ni vizazi na ni via vya uzazi, maanake pia ni kwamba wakati wa kukojoa unasikia maumivu. Hii inaenda mbali sana kwenye miwasho sasa. Hapo ndio penyewe. Watu wanawashwa. Ingawa uwasho sasa inategemea na wakati mwingine usafi, lakini wakati mwingine magonjwa haya haya tunatembea nayo. Kwa unawashwa, una discharge, unasikia maumivu na kiuno kinauma, mgongo. Ni magonjwa ya zinaa ambayo pia Yenyewe hayana usaha, lakini yana athari ambazo zinaweza zikaonekana moja kwa moja. Na lenyewe pia ni miongoni mwa magonjwa ambayo yana, hii ni sawa sawa na ile tunasema trichomonas. Trichomonas ni vidudu fulani fulani vidogo vidogo vinapatikana huko huko sehemu za uke. Sasa hizo wadudu hao pia wanaambukizwa hivyo hivyo kwa kutoka kwa huyu kupelekwa kwa huyu hivyo hivyo. Sasa wale pia wana dalili sawa sawa na chlamydia wakati mwingine kuta kwamba wana discharge, unatoa discharge za njano, ukiangalia nguo ya ndani unakuta uchafu usio kwa wa kawaida, harufu na smell ambayo sio nzuri, harufu sio nzuri. Kwa hayo yote ni magonjwa ya zinaa ambayo watu tunatembea nayo kila siku. Unanawa sasa hivi vizuri, unajipulizia marashi, baada ya dakika 0 kipishana na mtu anadhani amepishana na beberu, kumbe ni mtu ameshaoza. Kwa hiyo haya ni magonjwa ambayo tuko nayo, na kwa sababu wakati mwingine hatuwezi tukaona madhara moja kwa moja, tunajitahidi kupambana nayo kwa namna ambayo ni ya kawaida sana. Unaoga, unapaka marashi, tatizo liko ndani. Unaoga, hivyo hivyo. Kwa hiyo mambo haya bado yanahitaji kupima. Hata hawa chlamydia pia wanapimwa hospitalini. Tunawapima na trichomonas. Wao wanapima tu mkojo, lakini pia unaangalia na dalili zingine.
Na yeye madhara yake ni hayo hayo ambayo tumeona ukubwa huku kwenye nani kisonono na kaswende.
Ni hayo hayo. Madhara mengi yanakwenda kuathiri tu via vya uzazi.
Na sababu ya chlamydia ni nini?
Sababu ni yani unajua hawa wadudu tunasema kwamba make unaweza kujiuliza pia kwamba kwani hawa wadudu wanatoka wapi? Kwa sababu unajua hawa wadudu tunaishi nao. Yaani sio miongoni mwetu, lakini wamo. Walikotoka original wake hata mimi sijui walitoka wapi wakaja kwa mwanadamu, lakini kwa mwanadamu sasa ndio wamekataa kutoka. Yaani mimi niliwachukua kwa huyu kwa sababu ni kama chain, mimi niliwachukua kwa mtu nikakaa nao. Nikawatibu wakaishia kwangu. Lakini yule nilimwachia naye alimpa mtu mwingine. Kwa sababu ya tabia za ngono za hovyo hovyo, unajua wanasema kwamba haya magonjwa hayaishi pia kwa sababu unakuta mtu ana wapenzi wengi kwa wakati mmoja. Una wapenzi watatu, wanne kwa wakati mmoja. Tatizo haliwezi likaisha. Kwa hiyo haya mashida ya magonjwa ya zinaa tunayo kwa sababu imekuwa ni sehemu ya maisha yetu. Kama tulivyosema kwamba ni hitaji la kibiolojia. Inapokuwa ni hitaji la kibiolojia maana yake ni kwamba halitaisha. Limo tu.
Hivi kwa nini kama ni hivi? Lengo lenu wataalamu wa afya ni ili magonjwa yatoweke, watu wapone.
Naam.
Yule anayekuja pale, kwa nini msimzuie? Mkamwambia kwamba sasa sikiliza nikwambie, una tatizo hili na hili, tunaomba cheni yako.
Aha. Yeah.
Usitutajie, wewe tupe tu namba ya simu. Unampigia simu unamwambia uko wapi? Niko sehemu fulani, njoo hapa hospitali. Uko wapi? Niko sehemu fulani, njoo hapa hospitali. Lengo ni ili mfanye nini?
Tumalize.
Yes, umwambie kwamba bwana, tatizo ni hili na hili.
Na hilo linafanyika sana kwa mfano kwenye upande wa HIV sasa hivi. Ukija tukakupima tukakuona una tatizo hilo, basi tutawaomba na wale washirika wako wa ngono kwamba bwana una mshirika wako wa ngono, wewe tuambie tu, tupatie namba zake ili sisi tuwasiliane naye. Kwa hiyo tutamuita. Ila sasa shida ya hii ni kwamba watu ni waongo na wakati mwingine wanaficha taarifa. Na wakati mwingine utakuta kwamba labda huyu mtu alihusiana na mtu ambaye labda ni mume wa mtu au ni mtu ambaye hataki amexpose. Kwa hiyo atakuficha tu taarifa zake. Kwa hiyo bado unakuta kwamba wewe unataka kusaidia ile jamii kwamba bana wewe tumeona una tatizo una mpenzi wangapi? Wawili, hebu tunaomba namba zao tuwapigie. Kwa hiyo wanapigiwa, wengine wanaleta ndugu zao, wengine walioshiriki, mwingine anakuambia nilimwacha sijui Ukerewe, mwingine sijui nilimwacha wapi, kwa hiyo nimekuja tu mimi nimehamia huku. Kwa hiyo wakati mwingine taarifa hupati taarifa sahihi. Kwa hiyo kwa sababu hatupati taarifa sahihi, si rahisi kulimaliza hili tatizo. Ingawa elimu inatolewa, huwezi kumtibu mtu tu bila kumwambia hilo tatizo amelipata wapi. Kwa hiyo atakwambia bwana, mimi basi nimejirekebisha na sitarudi tena kule. Kwa hiyo ni vizuri tunasema kwamba tatizo litakwisha ngono ikiachwa. Walikuwa wanasema kwamba ikisimamishwa tu hata masaa mawili tu tatizo litaisha kabisa. Lakini hivi tunavyoongea hapa, basi watu wanaendelea kuambukizana. Watu wanaendelea kuambukizana.
Asante sana, muda si rafiki sana, nataka utumie dakika moja tu kuiasa jamii kuhusiana haya matatu tuliyozungumzia. Tumezungumzia kaswende, tumezungumzia kisonono, tumezungumzia chlamydia. HIV nimetamani kwamba tuiache kwa sababu hii ni mada yake pana sana na tutaijengea hoja nzuri tu sana.
Sawa. Sawa.
Natamani hivi vitatu tulivyovizungumzia utoe wito kwa dakika moja
Kama tulivyozungumza mengi, nadhani mengi tumeyafafanua vizuri. Jambo la kwanza sema kwamba tufanye ngono salama. Ngono salama ni pamoja na kuhakikisha kwamba afya zetu ni nzuri. Tumesema mwanzoni kwamba magonjwa haya hayana dalili. Kwa hiyo kitu kama hakina dalili sio rahisi kukikwepa, lakini ni kuwa na ngono salama. Na ngono salama ni kufanya na watu ambao wamecheki afya zao,
Walioko kwenye ndoa ndio utaratibu.
walioko kwenye ndoa. Kuna wengine wako kwenye ndoa lakini wanafanya mambo ya ndoa. Sasa kama wanafanya mambo ya ndoa, sisi huku kwenye mambo ya kanisa na nini tunawashauri wasifanye kabisa, na ambayo ndio usalama mkubwa.
Ndio. Yeah.
Lakini wale wanaofanya wasifanye ngono ambayo si, yani usifanye ngono na mtu ambaye si mke wako au si mume wako.
Na hata amri ya 7 inaelekeza kabisa yani. Yeah.
Hiyo ndio njia salama tu. Otherwise pia tushauriane kwamba jamii yote tuwe aware kwamba hili tatizo lipo na linatembea miongoni mwetu. Usimwamini mtu. Jiamini we mwenyewe ndio unayejua afya yako. Ukiona kwamba una mashaka na mtu, basi nenda kwenye kituo karibu, especially kama ni hapa kwetu hospitalini ambapo hospitali yetu ya Pasiansi, ambapo tunapima kwa haki kabisa. Tutaki hela yako, utatulipia tu hela ya vipimo, hatupatii rushwa wala hatudanganyi mtu yoyote. Kwa hiyo njoo utapata vipimo salama, vipimo vya uhakika, na utakuwa salama kutoka katika tatizo la magonjwa ya zinaa.
Chacha, mimi nashukuru sana.
Asante sana.
Nashukuru sana, naamini kabisa kwamba wakati mwingine tukihitaji utaweza kujitokeza na kuweza kufanya haya ambayo tumeyafanya siku ya leo kwenye kipindi hiki.
Nashukuru kabisa.
Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ndivyo ambavyo tunahitimisha kipindi hiki cha Afya na Raha juma hili kwa miadi ya kukutana na wewe juma lijalo. Ameshauri hapo mtaalamu wa afya akasema kwamba mlioko kwenye ndoa tulieni kwenye ndoa, acheni uzinzi. Lakini nyie ambayo hamjaoa ama kuolewa, acheni uasherati. Haina maana ukafanya hayo alafu mwisho ukapata matatizo. Lakini pia neno la Mungu linazungumza pale kwenye amri ya 7. Chukua hatua hiyo hapo. Barikiwa hapo ulipo, endelea kuitazama Hope Channel Tanzania, endelea kuisikiliza AWR Tanzania, lakini pia kumbuka unaweza kuwasiliana nami kupitia namba ya 0759 00 51 27. Naitwa Hussein Karia, nyuma ya kamera alikuwepo Sifa Lusiu. Hadi tutakapokutana juma lijalo.